Aya, mpendwa, katika jina safi kabisa la Yesu Kristo aliye hai, tunakukaribisha wakati huu tunapoanza kongamano letu ambalo tumekuwa nalo kwa hii ni siku ya tatu kama sijakosea, katika viwanja hivi vya Shariani. Nadhani ama naomba pasipo kuchelewa, namkaribisha mwalimu wa Kiislamu Abubakari. Tafadhali mwalimu wa Kiislamu, naomba akili tuweke pamoja, maana tumechelewa. Uchukue chombo uweke, utie dua ili maana sisi Wakristo ndio tunaanza mada ya leo. Karibu mwalimu wa Kiislamu.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa qina adhabal qabri. Fadli subhanaka wasbudu wa salam taslim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Asante sana mwalimu Abubakari mpendwa, popote ulipo, wakati napoandaa kutegesha sahihi kwa kuangalia hesabu nzuri, naomba tuweze kuambatana na ingekuwa nidhamu nzuri, walimu wa Kiislamu mkaka kinidhamu, mngekaa hivi mwangalie upande huu, ingekuwa bora zaidi, maana hapo kuna biashara za watu, mngekaa hapa karibu, maana ni mkutano wa urafiki, hamwezi kukanikana kwamba tunakimbizana, pana jambo fulani. Kwa hivyo wacha nitafute saa ya kwangu, ndipo tuingie kwenye mada ya leo. Ilikuwa tuchukue dakika 20 20, lakini naona muda kama hautoshi. Kwa hivyo mpendwa, popote ulipo, katika jina la Yesu Kristo, mie wako nakukaribisha tuweze kuambatana katika fundisho letu la leo, mada ikihusu kifo cha Yesu Kristo aliye hai. Kwa dakika 15 nikianza kubonyeza, lakini nafikiri niombe kwanza ndipo nibonyeze. Basi hebu tuweze kupata ombi popote ulipo kwa unyenyekevu. Utupendaye mfalme wa falme zote, leo ni siku ya tatu katika viwanja hivi vya Shariani. Tumekuja kutangaza ufalme wako, watu watoke gizani waweze kukukubali Yesu Kristo aliye hai. Mada ya leo kuhusu kifo, hatuwezi tukalazimisha mtu bila mwongozo wako wewe mwenyewe. Tunaomba utupe amani, utulivu. Ni katika Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen.
Amen.
Asante sana mtazamaji, msikilizaji, popote ulipo, nichukue dakika zangu 15 basi nishaanza kujihesabia. Naona furaha kwamba namtangaza Yesu aliye hai. Naona furaha sana kwa sababu namtangaza Yesu aliye hai. 1:18 Ufunuo, aya yangu ya kwanza. Kwa nini nasema naona raha? Mada ya leo, kifo cha Yesu Kristo ama msalaba. Je, Yesu alikufa akasulubiwa? Waislamu wanasemaje? Vitabu vinasema nini? Maana kuna Wakristo wanasema, Waislamu wanasema, vitabu vinasema nini? Kama ni mara yako ya kwanza kuhudhuria, basi changamka, chukua nafasi yako. Kama utakuwa na swali, usiwe na tashwishi. Ni mkutano wa amani, wa urafiki mkubwa sana. Haya, mwalimu anasemaje? Sijui kwenye kamera ni kama huko mbali unaweza kusogea.
Inasema,
Ndio.
inasema, inasema, na aliye hai, nami nalipomwona nalianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa.
1:18 Ufunuo. Naam. Na anzia 17. Ndio. Yohana huyo.
Tena akaweka mkono wake wa kuume juu yangu
Hajatajwa hapa, akaweka mkono wake wa kuume juu yangu.
akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama, ni hai hata milele na milele.
Akasema kitu gani? Ehe. Safi. Safi. Ehe. Ehe. Hayo ni maneno ambayo tutakuja kuyajua ni nani kayasema. Nimetoa andiko hili kuzungumzia mada husika kwamba tunayemjadili leo alikuwa amekufa na sasa yu hai milele na milele. Ni nani huyu? Ndo mada ya leo sasa. Lakini mwalimu, kwa sababu ya muda, na mimi napenda kufundisha, kisha wewe msikilizaji, mtazamaji, na kuomba kwa unyenyekevu, kagua hizi hoja za Wakristo na Waislamu. Nani anayesema ukweli? Nani anayesema uongo? Haya si mashindano, ni kujifundisha. Amosi, aya inaipenda wewe.
Amos 3:7. Naanzia hapo kufundisha somo kuhusu kifo cha Bwana Yesu Kristo aliye hai. Amos 3:7. Inasemaje mwalimu wangu?
Kitabu cha Amosi,
3:7.
Amosi 3:7 inasema, 3:7 Amosi inasema, hakika Bwana Mungu,
Mwalimu anasemaje? Naomba kwenye kamera kae mtu mmoja kwa sababu nikiongea sauti itasikika. Ndio?
inasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake.
Hakika Bwana Mungu kufanyaje? Neno hili ama aya hii inajenga mada nyingi sana. Aya hii Amos 3:7 inajenga yani topics nyingi sana. Mungu anasema hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia manabii wake, watumishi wake siri yake. Aya hii jana nilitoa, nilipoitoa ikawa nimeiweka kwenye mada ya utume wa Yesu Kristo. Leo naitoa kuitundika kwenye nini? Kifo cha Yesu Kristo. Mungu anasema hatafanya jambo lolote bila kuwafunulia manabii wake siri zake, kwa sababu watu jana hawakuwepo wengine. Hii siri, Mungu ana siri nyingi, lakini Mungu anasema siri yake, sio siri zake. Hii siri ni nani? Wakolosai 2:2. Ungekuwa shafika mwalimu. Wakolosai 2:2 unasemaje?
Wakolosai 2:2, Wakolosai inasema 2:2 inasema ili wafarijiwe mioyo yao
2:2 inasemaje? Yaani watu wapate faraja, wapate furaha, ndiyo.
wakiunganishwa katika upendo, wakapata utajiri wote wa kufahamu kwa hakika, wapate kujua kabisa siri ya Mungu,
Naam sana. Wapate kujua siri ya Mungu, miongoni mwa siri ambayo Mungu haweza akazifanya, yaani
yaani Kristo, ambaye ndani yake yeye hazina zote za hekima na maarifa zimestirika.
ambaye hiyo siri ndani yake hazina zote za hekima za maarifa zimesitirika. Usipokuwa na Yesu huwezi kuwa na hekima, huwezi kuwa na maarifa. Kwa hivyo usipokuwa na Yesu utajisomea maandiko kienyeji kienyeji. Huu ndio mkutano wetu, tumemleta Yesu Kristo, watu wajue siri yake ambaye ni Yesu Kristo. Mwalimu, sasa tuulize, Mungu amesema hawezi kufanya jambo lolote bila kuwafunulia watumishi wake manabii siri yake, na siri ni Yesu Kristo aliye hai.
Naam,
Je, wewe Mungu aliye hai, wakati unaandaa Yesu Kristo aje afe atoe nafsi yake, wapo manabii uliwajulisha? Kama Muhammad hakujulishwa siri hii, tutakuwa tunajua Muhammad si nabii wa kweli. Hapo nakimbilia mapema. Ikiwa Muhammad hakujulishwa siri hii ambayo tunaikagua, basi ukija hapa ukisema Qur'an akataa kifo cha Yesu na kwamba Muhammad anakataa, tutaanza kumkagua mara mbili. Hesabu 21:8-9.
Hesabu
28:8-9.
inasema
Yaani naomba uende carpet mwalimu, ndio
28
21:8-9 Hesabu.
inasema 21:8-9 inasema 8 inasema Bwana akamwambia Musa,
Inasemaje mwalimu wangu? Na maana nilikuwa nataka dakika 20 lakini Bwana Mungu, jamani sikilizeni andiko na mtu, yani tunazungumzia vile Mungu alivyowajulisha manabii na mitume wake siri yake Yesu Kristo anakuja kufanya nini? Maanake Mungu anapowajulisha manabii wake siri, wanaitoa kiunabii, wanaitoa kinini? Kimfano. Seremka.
inasema Bwana akamwambia Musa, jifanyie nyoka wa shaba ukaiweka juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi.
Bwana akamwambia Musa, ndiyo mwalimu sana. Ndiyo. Sasa jamani, hapa pengine ungeanzia aya ya 7 watu wapate kuelewa anazungumzia kitu gani.
Inasema watu wakamwendea Musa wakasema,
Anasemaje aya ya 7? Ndiyo. Wametenda dhambi, Mungu akawaadhibu. Ndiyo.
tumefanya dhambi kwa sababu tumenung'unika Mungu.
Ndiyo, we soma vizuri.
Inasema
Naurudia, soma Vizuri.
Inasema watu wakamwendea Musa wakasema, tumefanya dhambi kwa sababu tumemnung'unikia Mungu,
Wakasema nini? Tumemnung'unikia Mungu na wewe
na wewe utuombee kwa Bwana atuondolee nyoka hawa. Basi Musa akawaombea watu.
Basi Musa akawaombea watu.
Bwana akamwambia Musa,
Sasa Mungu ndiye anamwambia Musa, umewaombea, lakini kuna kitu ambacho kinakuja, lakini kabla hakijakuja huyo mkusudiwa, mimi naomba utengeneze kitu. Kitu gani?
mfanyie
Tengeneza nyoka wa shaba. Umweke wapi?
uweke juu ya mti, na itakuwa kila mtu aliyeumwa aitazamapo ataishi.
Ndiyo. Sasa hapa Musa huyu alikuwa analenga kitu gani? Maanake ukimtizama yule nyoka akiwa juu ya mti, ukamtizama kwamba ni Mungu aliyekusudiwa, huyo nyoka ni mfano shaba. Maana nimesema unabii unakuja kama mfano. Ukisikia mwalimu anakuja hapa anasema oh, kwa hivyo hata yule alikuwa juu ya mti alikuwa ni mfano. Huyo hana hekima, hana maarifa, hajui unabii, amepotea. Kwa hivyo mfano huu ulikuwa unalenga nani? 3:14 Yohana, ungekuwa ushafika
Yohana 3:14, Yohana 3:14 inasema, 3:14
14. Inasemaje mwalimu wangu? Naam. Inasemaje 3:14?
inasema, na kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani,
Tunalinganisha maandiko pate kuelewa tunazungumza kitu kizuri na kizito. Kama vile Musa alivyomwinua yule nini? Nyoka. Ndio.
vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa,
Naam. Mwana wa Adamu ambaye ni Yesu Kristo alijiita sana mwana wa Adamu, hana budi kuinuliwa. Ndiyo.
ili kila mtu aaminie awe na uzima,
Kila mtu amwaminie.
awe na uzima wa milele katika yeye.
Kumbe ile nyoka watu walipoitizama walipata uzima, walipona. Kumbe ilikuwa inamwashiria nani? Yesu Kristo aliye hai. Ukimtizama Yesu ukakubali alitundikwa juu ya msalaba, unapata uzima wa milele. Ukikataa unakufa kwenye dhambi yako. Si mambo yangu mimi. Huyo nabii wa kwanza amefunuliwa ni Musa kwa mifano. Inakuja kutukia wapi? Katika Yohana 3:14. Mwalimu, rudi nyuma kidogo.
Na mwalimu,
Kitabu gani wajua? Kitabu ambacho nitaongelea kidogo, lakini kwanza nipigie kitabu ni cha Zaburi 21 22 18.
Zaburi 22:12
18 haraka haraka. Sikiliza 22 18.
inasema 18, wanagawanya nguo zangu
Nabii Daudi naye anatoa maneno ni kana kwamba yanamhusu. Narudia, unabii unakuja kwa namna hiyo. Daudi anasema wanagawana nguo zangu.
na vazi langu wanalipigia kura, nawe Bwana usiwe mbali.
Naam. Sasa tulia. Daudi mtumishi wa Mungu, hayo maneno akipewa yalikuwa yanamlenga nani? Daudi alikuwa anatoa utabiri na utabiri upi? Tunachunguza Agano la Kale, tunachunguza Agano Jipya, tunapata jumla 26:35, kitabu ni cha Mathayo. Kuanzia 35 Mathayo. Unaweza ukasoma 36. Mathayo 26:35 ama 36.
Tayo inasema 35 36 inasema,
Inasemaje mwalimu? Inasemaje?
Petro akamwambia,
Mathayo 26 26 ndio hiyo 26.
ndio, ndio, naam, ndio hiyo mwalimu,
26 35. Basi nisomee 27, samahani, samahani sana.
ndio hiyo. 27 inasema, 35 inasema, walipokwisha kumsulubisha
Samahani mwalimu wangu. 27 30, naam. Ndio mwalimu. Hapa kuna kisa tunakilinganisha na Zaburi walipokwisha kumsulubisha Yesu.
waligawa mavazi yake wakapiga kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii,
Sadakta. Labbaik. Daudi ndiyo
waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura.
waligawa nguo zangu. Naam. Sana. Kumbe Daudi alikuwa anatoa utabiri kuhusu kifo cha nani? Cha Yesu Kristo.
Cha Yesu.
Kwa hivyo tunachungulia kule, tunatimizia huku. Leo akija mtu awe msomi kiasi gani apinge hizi aya, hatutamshangaa bali tutamwombea, maana atakuwa amefungwa akili ya kiroho asitambue wokovu ulioje. Mwalimu, rudi katika Isaya.
Na mwalimu,
Mimi sijakwenda kwengine, rudi katika Isaya 55, I mean 53 aya yake anzia ya 10. Nafikiri hata nitamalizia hapo, aya chache tu kwa sababu ya muda.
10 inasema, 53:10 inasema, lakini Bwana aliridhika Chubua.
Inasemaje mwalimu wangu? Jamani, sikilizeni maandiko mazuri leo, wasikilizeni hao Waislamu wanavyotembea bila aibu, bila haya, wanakata kifo cha Yesu Kristo ambacho kimejaa ndani ya Biblia, ndani ya Qur'ani yenyewe, kifo kimo ndani cha Yesu Kristo. Nabii Isaya, Nabii Daudi, Nabii Musa, ushahidi wa watu watatu nimetoa kwanza, manabii walifunuliwa. Sasa tumkague Isaya kidogo. Aha, anza upya na mwalimu wangu.
Inasema, lakini Bwana aliridhika kumchubua,
Bwana aliridhika kumchubua.
amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi,
Sikiliza, atakapofanya nafsi yake kuwa nini?
dhabihu,
Dhabihu ya dhambi. Maanake nafsi ya huyu anayekusudiwa itakuwa ni yenye kufanya nini? Kusafisha, kuosha dhambi. Malizia mwalimu, malizia.
ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake,
Ataishi nini? Point muhimu, malizia. Yaani maneno mazuri, mapenzi ya Bwana yatafanikiwa nini?
mkononi mwake.
Malizia haraka haraka.
Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika.
Sana sana
Kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atafanya wengi kwa wenye haki, naye atayachukua maovu yao
sana, point ndiyo. Atawachukua maovu ya, ndiyo mwalimu wangu.
yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye
Ndiyo we, wacha kusoma kiduruma hapo.
atawagawanya nyara pamoja nao walio hodari,
Malizia.
kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa.
Kwa sababu alimwaga nafsi yake mpaka kufa.
Kufa.
Jamani, huu utabiri kwanza, yani unaweza kuanzia aya ya kwanza, mimi nimechukua ya 9. Ulikuwa unamlenga nani ambaye kahesabiwa na waovu, katoa nafsi yake kuwa fidia, kawaombea wakosaji? Huu utabiri alikuwa unamlenga nani? Sasa twende katika Agano Jipya. Mwalimu, kwanza andiko linasema alitoa nafsi yake kwa ajili ya ondoleo ya dhambi.
Naam mwalimu.
Nipatie mwalimu wangu 1:29 kitabu cha Yohana
Yohana
29. Unajua na dakika 2 ama 1, acha niangalie. Na dakika 1 haraka haraka.
1:29 inasema, siku ya pili, siku ya pili, siku ya pili yake,
Yanasemaje Yohana? Sana. Wewe umerogwa leo ni?
siku ya pili yake amuona Yesu anakuja kwake,
Anamuona Yesu anakuja kwake, akasema tazama.
akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Na kule katika Isaya tumeona kumbe vinatimia hapa. Isaya alikuwa anamtabiri Yesu, sijamalizia. Alihesabiwa pamoja na wakosao. Ni nani huyo? Si Muhammadi, si Musa, si mwingine, ni Yesu Kristo aliye hai. 15:27 kitabu cha Marko. Tap tap mwalimu. 15:27.
Inasema
Yani mada nitaka na muda mzuri tu eti 27.
15:27 inasema, Marko 15:27 inasema, na pamoja naye walisulubisha wanyang'anyi wawili, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto.
Naam. Na pamoja naye sana, mmoja mkono wa kuume sana.
Basi andiko likatimizwa linenalo,
Andiko likatimizwa lile linenalo,
alihesabiwa pamoja na waasi
lile ambalo Isaya akasema katabiri, kumbe alikuwa anamlenga nani? Yesu Kristo ali hai.
Yesu.
Muda wangu umeisha, sitaki nipitishe 15 nimemaliza. Tumsikilize mwalimu wa Kiislamu anakuja kutoa aya ipi ya kusema Yesu hakufa. Haya, kazi kwako. Nani anasema, Muhammad ama nani? Haya, Muhammad anasimama ama? Haya, sawa sawa, tumsikilize Muhammad dakika 15, tutumie vizuri.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nahmaduhu wa nusalli ala rasulihil karim wa ba'd. Faqad qala Allah ta'ala, faqad jaa al-haqq wa zahaqa al-batil inna al-batila kana zahuqa. Kwanza tunaanza kwanza na Qur'ani 33:57 Qur'an.
33:57 Suratul Ahzab, kwa wale wenye kuandika maandiko ambayo yamo katika Qur'ani. 33:57 shafika mwalimu, nasema bismillahir rahmanir rahim. Nasema, na kwa yakini wale wanaomuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake,
Kwa yakini wale wanaomuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake,
Mwenyezi Mungu amewalaani katika dunia na ahera.
Mwenyezi Mungu amewalaani katika huu ulimwengu na kesho akhera. Wale ambao wanamuudhi Mwenyezi Mungu na mtume wake, laana ya Mungu iko juu yao. Endelea.
Na amewaandalia adhabu ifedheheshayo.
Na Mwenyezi Mungu anasema huko akhera amewaandalia adhabu ambayo ni yenye kuumiza. Anasema hivyo Mwenyezi Mungu, kwaya iko wazi hiyo ya kwamba yule ambaye anaenda kinyume na vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameamrisha, huyo ndiye ambaye laana ya Mwenyezi Mungu iko juu yake. Hebu tuangalie hapo nani katika Sura Maida aya ya 33.
Bismillahir Rahmanir Rahim, Suratul Maida ambayo sura ya 5 aya 33. Mwalimu, baada ya billahi minash shaitani rajim. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nasema mwalimu, nishafika. Nasema basi malipo ya wale wanaopigana na Mwenyezi Mungu na mtume wake
Malipo ya wale ambao wanapingana na Mwenyezi Mungu na mtume wake,
kwa kufanya aliyowakataza
wakafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu ameyakataza
na kufanya uovu katika nchi, ni kuuawa au kusulubiwa au kukatwa mikono yao na miguu yao kwa mabadilisho,
na kufanya uovu katika nchi, ni kuuawa, kuuawa au kusulubiwa.
yaani mkono wa kulia kwa mkono wa kushoto na mkono wa kushoto kwa mguu wa kulia.
Mwenyezi Mungu anatueleza Waislamu katika Qur'ani ya kwamba kusulubiwa, anayefanywa hivyo ni mtu ambaye ni muovu, si mtu mwema ambaye anasulubiwa. Hebu tuangalie katika Ezekieli hapo 18:20.
18:20 Ezekieli nasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Wacha nikamate moja kwa moja mwalimu, kwa wale wenye kuandika Ezekieli 18:20, kitabu cha Dhulkifli namna nyingine. Ezekieli 18:20 kwa wale wenye kuandika nasema roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa.
Ezekieli anatuambia ya kwamba roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Endelea.
Mwana hatachukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwana wake.
Endelea.
Haki ya mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Anasema Mwenyezi Mungu kumwambia Ezekieli, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Mwana hatachukua uovu wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanawe. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake, na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake. Sio mwingine auawe kusema wewe ndio umepona kwa sababu ya fulani aliuawa. Andiko linasema pale, roho ambayo inatenda dhambi ndio ambayo inastahili kuuawa. Tunaenda kwa masala ya laana. Qur'ani imesema ni kifo cha laana mtu kusulubiwa. Tuangalie katika Kumbukumbu la Torati 21:22.
Kumbukumbu ya Taurati kwa wale wenye kuandika 21:22 nasema ikiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa akauawa, nawe mzoga wake akiwa mtu ametenda dhambi impasayo kufa akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utauzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Fungua andiko usome. Wewe, soma vizuri hapo. Anasema Bwana Mungu kumwambia Musa, aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Ikiwa wewe unaamini kwamba Yesu alitundikwa, ujue ya kwamba Biblia inasema aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Mtu ambaye anatugeresha kidogo hapo ni Paulo, Galatia 3:13. Wow.
Wagalatia 3:13 nasema Kristo amefanya. Wagalatia 3:13. Ya kitabu kidogo. Wagalatia 3 kwa wale wenye kuandika Wagalatia 3, Galatia 3:13. Filipo, Wakolosai, Wagalatia 3:13. Ushafika mwalimu?
Na inasemaje?
Wagalatia 3:13 nasema Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati,
Paulo ndiye ambaye anatudanganya hapo. Anatuambia Kristo alitukomboa katika laana ya Taurati. Endelea.
kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu,
Anatuambia huyo Kristo alifanywa laana kwa ajili yetu.
maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aandikwaye juu ya mti.
Reference ya hiyo aya ni hiyo ambayo tumeitoa kule kwenye kitabu cha Musa. Anasema maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu, sio kasoro Yesu, kila mtu angikwaye juu ya mti, imeandikwa kwamba amelaaniwa. Sasa hapo Paulo anatuambia alifanywa laana kwa ajili yetu. Sasa kuletewa Kiswahili wakati mwingine tukaambiwa Yesu hakulaaniwa, alifanywa tu laana. Nani aliyemfanya Kristo awe laana kwa ajili yetu? Ni Mungu, ni Herode, ni Pilato, ni Kaisari, ni Shetani? Ni nani amefanya Kristo awe laana kwa ajili yetu? Kumbukumbu la Torati 11:26.
Kumbukumbu ya Taurati 11 11:26.
26.
Kumbukumbu ya Taurati kwa wale wenye kuandika, nishafika Kumbukumbu ya Taurati 11 11:16 mwalimu.
11:16, 11:26.
26, 11:26.
Mwalimu, kwa wale wenye kuandika maandiko ambayo yamo katika kitabu cha Biblia inasema, angalieni, angalieni na wawekea mbele yenu hivi leo baraka na laana.
Mungu anawaambia Mayahudi, naweka hivi leo mbele yenu baraka na laana, vitu viwili.
Baraka ni hapo mtakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wenu ni waagizayo leo,
Anasema Bwana Mungu anamfafanulia Musa ya kwamba baraka ni hapo mtakapoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu na ambayo mimi nawaagiza hivi leo. Endelea.
na laana ni hapo myasikiapo maagizo ya Bwana, na laana ni hapo myasikiapo, na laana ni hapo myasikilizapo maagizo ya Bwana Mungu wenu.
Msipo yasikiza ndio soma vizuri. Bado hujasoma vile ilivyo hapo.
Nasema na laana ni hapo msiposikiliza maagizo ya Bwana Mungu wenu,
Hapo msipoyasikiza maagizo ya Bwana Mungu wenu, hiyo ni laana.
mkikengeuka katika njia ni waagizayo leo, kwa kuandamana na miungu mingine msiyoijua.
Kwa kuandama miungu mingine msijua. Mungu anamwambia Musa hapo, nimeweka vitu viwili hapa. Ikiwa wewe katika mkutano huu hukubarikiwa, ujue umelaaniwa. Mambo ni mawili tu. Amebarikiwa yule ambaye anafuata vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameamrisha, na ambaye anaenda kinyume amelaaniwa. Je, Yesu alifuata vile ambavyo Mungu ameamrisha au Yesu alikuwa akienda kinyume na maamrisho ya Mungu? Waislamu wanaamini vipi kuhusu swala hili la baraka na laana? Qur'ani 19:16.
Suratul Maryam 19 aya 16, kwa wale wenye kuandika shafika. Suratul Maryam aya 19, 19
19 19 16.
16, shafika. Bismillahir Rahmanir Rahim. Na mtaje Maryam kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake, akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti, na akaweka pazia kujikinga nao. Tukampelekea muhuisha sharia yetu, yani Jibrili, akajitimisisha kwake kwa sura ya kibinadamu aliyekamilika, aliyekamili.
Akajidhihirisha kwake.
Mariam akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu, mwingi wa rehma, aniepushe nawe. Ikiwa unamuogopa Mungu, basi ondoka uende zako.
Kwa kuwa alikuwa anaonekana kama mtu, akamwambia hivyo Mariam yule malaika. Endelea.
Mariam akasema, hakika mimi, malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu.
Malaika.
Akasema, ninawezaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanamume yoyote kwa njia ya halali?
Sasa hapo malaika akawa anamwambia Mariamu ya kwamba mimi ni mjumbe wa Mola wako ili nikupe mwana mtakatifu. Kwa hivyo Waislamu wanaamini kwamba Yesu ni miongoni mwa watakatifu. Mtakatifu ana dhambi. Hata kwa Luka pale imeandikwa hivyo hivyo, kicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu. Kitakatifu kina dhambi. Endelea hapo chini.
Naendelea kusema, akasema, inaendelea kusema mwalimu, kwa wale wenye kuandika, nasema malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema, lakini Mola wako amesema haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye miujiza kwa wanadamu na rehma itokayo kwetu.
Yesu alifanya ni rehema kutoka kwa Mwenyezi Mungu kama vile manabii wengine. Endelea.
Ndiyo tumefanya hivi, na hili ni jambo lililokwisha kuhukumiwa.
Endelea hapo chini.
Basi akachukua mimba yake akaondoka naye mpaka mahali pambali. Kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende, akawa anazaa na huku anasema, laiti ningekufa kabla ya haya na ningekuwa niliyesahaulika kabisa.
Endelea.
Mara ikafikia sauti kutoka chini yake inamwambia, mara ikamfikia sauti kutoka chini yake inamwambia, usihuzunike, hakika Mola wako amejalia ameweka kijiti cha maji chini yako,
Kijito cha moto cha maji.
na litikise kwako shina la mtende,
La mtende litakushikia tende nzuri zilizo mbivu.
Endelea.
Basi
Ule na unywe.
ule na unywe na litulie jicho lako, furahi pumua moyo wako. Na
Endelea.
kama ukimwona mtu yoyote anakuuliza habari ya mtoto huyu, sema hakika mimi nimeweka nadhiri kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na kufanya kwa hivyo
Na kufunga.
na kufunga, kwa hivyo leo sitasema na mtu.
Endelea.
Akaenda naye kwa jamaa zake,
Amembeba.
amembeba, akasema, ewe Mariam, hakika umeleta kitu cha ajabu, umefanya jambo la ajabu, umezaa bila ya kuolewa ndoa, yani bila ya kuolewa ndoa ya sharia.
Mtoto mzaa ajabu. Sasa wakawa wanamsuta Mariam kwamba wewe umezaa na harusi yako hatukuiona, wakawa wanamsuta mwana Mariam. Mungu akamtamsha yule Yesu. Sasa hiyo ndio miujiza ya kwanza ya Yesu, akaongea ni mtoto mchanga kabisa, ambayo kwenye Biblia haimo hiyo. Endelea.
Mariam
Sio Mariam.
ikasema, ewe dada yangu, ewe dada yake Haruni,
Wakasema
baba yako hakuwa mtu mbaya, wala mama yako hakuwa msherati. Mariam akawaashiria kwake yule mtoto wamuulize yeye.
Wamuulize. Alafu akasema
Wakasema, tumzungumzeje na hali bado mtoto kitandani? Yule mtoto akasema, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu,
Sasa Yesu pale sasa anazungumza kumtetea mama yake, anasema mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu.
amenipa kitabu na amenifanya nabii
Amenipa kitabu na amenifanya nabii. Endelea.
na amefanya mbarikiwa popote nilipo,
Amenifanya mbarikiwa popote nilipo.
na amenihusia sala na zaka madamu ni hai,
Na kwamba
na amemuhusia kufanya mema mama yangu, wala hakunifanya niwe jeuri, yani mwovu.
mama yangu. Sasa hapo akasema yule Isa ya kwamba mimi Mwenyezi Mungu amenifanya nimbarikiwa popote niendapo. Kwa hivyo Waislamu wote wanaamini kwamba Bwana Yesu amebarikiwa, lakini ajabu tumeona aya katika kitabu cha Galatia, Paulo anasema Kristo alifanywa laana kwa ajili yetu. Aliyemfanya Kristo awe laana kwa ajili yetu ni nani? Waislamu wanaamini kwamba Yesu amebarikiwa, lakini Biblia inasema Yesu amelaaniwa. Wanaotukana Yesu ni Waislamu au ni hao wenye kufuata Biblia? Wassalamu alaikum warahmatullahi.
Haya, wajua kuna vichekesho vya ajabu, lakini sisi hatukuja mashindano, tumekuja kufundishana. Bwana Muhammad imempa dakika 15 kama za kwangu, ametumia dakika 12, na katika dakika 12 mpaka nilikuwa nishaanza kulala na kusinzia, kwa sababu simwelewi. Uislamu wake ni wa kusoma na kusema hivyo, jamani, sijamkejeli. Uislamu wake ni wa kusoma, ni Muislamu kwa jina, anakwenda msikitini bila kujua anakwenda si, yani amenishangaza. Mada ya leo Muhammadi, mimi nimezungumza kifo cha Yesu, nimetoa, nachukua dakika 10 hivi, nimetoa utabiri. Wewe ulichofanya katika mazungumzo yako yote, nimefurahishwa na kitu kimoja katika mazungumzo yako yote, kile ambacho nimeona ni point kubwa umezungumza, na lazima nikupongeze. 19 19 Qur'an.
Inasema
Kisha jamii, naomba msome vizuri, watu wanataka kusikiza vijumbe. Inasemaje?
19:19 Qur'an inasema, malaika akasema, hakika hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako.
Mimi ni mjumbe wa Mola wako. Ni kisa kwamba malaika anampelekea habari Mariamu, si ndani ya mada.
Lakini kaitoa akanifurahisha, lazima kidogo niongeze mkazo, ndio
Ili nikupe mwana mtakatifu.
Akasema Muhammad Yesu mtakatifu, kitakatifu hakina dhambi. Na hivyo ndo tunataka msemo wa Waislamu kila siku. Usisemee hapa hapa hivi tu, hata huko msikitini semeni, jameni, Yesu hana nini? Hana dhambi.
Ana dhambi.
Sasa ukishasema hivyo hivyo kwamba Yesu hana dhambi, pia huko huko msikitini soma hii aya inayofuata. Yaani mimi sio mada, lakini kwa sababu nataka nitilie mkazo katoka kwenye mada. Ukithibitisha Yesu hana dhambi, hata huko msikitini soma aya nyingine hii 48:1. Pia tusome huko 41 48:1-2.
48:1
Ukisoma Yesu ana dhambi huko huko msikitini na hapa uwanjani pia ongeza aya nyingine ili watu wapate faida. Soma andiko.
Inasema bila shaka tumekwisha.
Soma aya pili haraka haraka.
Inasema ili Mwenyezi Mungu akusamehe makosa yako
Yaani Muhammad huyu asamehe makosa yake
yaliyotangulia na yanayokuja
yaliyotangulia na yatakayo Ina maana kwamba Muhammad unawatangazia pia watu kwamba alifanya makosa na baada anafanya na baada atakuja kufanya.
kuja.
Hiyo wakitangazia watu hivyo, watu sasa wenyewe wataamua wamfuate Muhammad ama wamfuate Yesu Kristo. Lakini umefanya vizuri sana. Mimi nimekuongezea tu maana inaonekana hata Uislamu hujausoma vizuri. Asante. Mwalimu akaja akatoa aya 1 18:20 Ezekieli, kimbiza mkono.
Na mwalimu
Napenda sana watu aina hiyo. Yaani mimi jamani, tumeleta kufikisha ujumbe wa Yesu Kristo. Na hao ndio Waislamu. Na kama hao ndio Waislamu haswa hapa shariani, napenda sana watu kama Muhammad. Soma andiko.
Ezekieli,
Yaani wewe unaangalia dibaji, unatafuta Ezekieli.
nimepotea kidogo. Ezekieli nimepotea kidogo.
Hakuna kupotea kidogo, una vituko sana.
Ezekieli ngapi mwalimu?
Toka Yeremia 18:20.
18:20 Ezekieli
Yaani Waislamu mna soma andiko.
inasema 18:20 inasema roho itendayo dhambi.
Inasemaje? Roho. Jamani, hivi Uislamu unatoa hii aya kwa sababu gani? Hii haina uhusiano na kifo cha Yesu, lakini kwa sababu umeitoa, naitoa hivyo hivyo, nikufundisha nayo hivyo hivyo. Nasema kila siku, oi, mkiongea mkiwa karibu na kamera, sauti zenu zinaingia ndani. Mmeelewa wapi nyie? Soma andiko.
Inasema roho itendayo dhambi
Roho itendayo dhambi
ndiyo itakayokufa.
Sasa wewe umetoa hii aya nini? Haya, malizia.
Mwana hata uchukua uovu wa baba yake,
Yaani mwana kwa kuzaliwa kingono hata uchukua uovu wa nani?
wa baba yake, wala baba hatachukua uovu wa mwanawe.
Ndiyo. Sawa kabisa, sisi hatukatai. Ndiyo.
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake,
Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake. Andiko safi, ndiyo.
na uovu wake mwenye uovu utakuwa juu yake.
Sasa jamani, aya ina makosa, ndiyo.
Lakini mtu mbaya akigairi na kuacha dhambi zake zote.
Subiri kidogo. Mtu muovu hata uwawa kwa dhambi ya mtu mwingine, si kweli?
Ni kweli mwalimu.
Kwa hivyo dhambi yake itauawa mwenyewe kwa mwenyewe. Sasa sijui aya amekusudia nini? Nimejua alikuwa anataka kujua Yesu ni mwema, hangefaa kuuawa. Hiyo ndiyo alikuwa anakusudia. Maana amekuja akasoma Kumbukumbu la Torati akasema kwamba amelaaniwa mtu yule atundikwaye juu ya mti.
Juu ya mti,
Yesu hajalaaniwa. Tena huyo huyo mwalimu amesoma Kumbukumbu la Torati tena akakimbilia Wagalatia akajipa jibu. Haya, tunakuelewaje wewe? Yaani wewe mwalimu wa Kiislamu umesoma Kumbukumbu la Torati inasema amelaaniwa mtu yule atundikwaye juu ya nini?
mtu atundikwaye juu ya mti.
Juu ya mti. Ukakimbia tena pale pale ukajijibu. Sasa wewe usome, soma Wagalatia tu. Soma tu Wagalatia. Maana kaitoa kaijibu.
Wagalatia
Nzuri sana. Wagalatia 3:13.
inasema 3:13 Wagalatia inasema Kristo alitukomboa katika laana ya Torati, kwa kuwa alifanya laana
Kristo ndiyo kwa kuwa alifanywa, akahoji nani aliyemfanya? Tena jamani, huyo Muhammad mzuri anahoji. Biblia sema alifanywa kuwa laana, akajihoji nani aliyemfanya laana. Akakimbia tena katika Torati, Mungu anasema nimeweka mbele yenu laana na baraka. Sasa we vipi? Ni huyo Mungu aliyemfanya kuwa laana. Muhammad vipi? Ndio kwa Yesu Kristo unapendeza wewe. Kwa hivyo Yesu alifanywa kuwa nini? Laana, akatukomboa katika nini? Laana ya nini? Ya Torati.
ya Torati.
Ina maana yake alipofanywa sisi sasa hatuna laana. Akaja akasema mtu mbaya, amesoma Qur'ani 5:33.
5:33 Qur'ani
Napendeza ndio mwalimu.
inasema basi malipo ya wale wanaopigana na Mwenyezi Mungu na mtume wake kwa kufanya aliyowakataza na kufanya uovu katika nchi ni kuwaua, ni kuuawa,
Basi naam. Naam. Ndio. Ndio. Na we ndio umeona hiyo Qur'ani imeandikwa kiduruma. Soma andiko.
ni kuuawa au kusulubiwa.
Ni kuuawa. Akasema Muhammad kwamba kwa tafsiri aliyojua yeye, wanaofaa kusulubiwa na kuuawa ni watenda dhambi. Muhammad, si hivyo. Leo nimejua Waislamu hamsomi, hamna elimu na sikuwa dharau jameni. Hapana, the same same Quran inakukataa wewe mwalimu.
Na
7:122, 7:122 Quran.
inasema
Sio kila mtenda dhambi tu ndiye anasulubiwa. Naam.
7:122 Mola wa Musa
Naam, anzia hapo. Hawa ni wale wachawi kwa imani ya Kiislamu, walimwamini, walimkubali Musa na Haruni, ndiyo walipomkubali sasa si wachawi tena kwa imani ya Kiislamu, ndiyo.
inasema Mola wa Musa na Haruni.
Mola wa Musa,
Akasema Firauni, oh, mumemwamini kabla sijakuruhusuni.
Farao akasema, ndiyo,
Hii ndiyo hila mlioifanya mjini nyinyi na Musa, ili muwatoe humo wenyewe mkae nyinyi, lakini mtajua nini nitakufanyieni.
ndiyo, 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 mtajua.
Lazima nitakata mikono yenu na miguu yenu,
Sikiliza, ambao kwa imani yenu walikuwa ni Waislamu. Farao anasema nitakukateni nini?
mikono yenu na miguu yenu kwa kubadilisha mkono wa kulia na mkono wa kushoto utakatwa pamoja, au mkono wa kushoto na mguu wa kulia.
Malizia upande kwa upande sana. Safi safi, Sana,
Kisha nitakusulubuni nyote mfe msalabani.
Hawa ni Waislamu kwa imani yenu walisulubiwa. Haya, walikuwa wametenda dhambi? Si kila aliyesulubiwa ametenda dhambi. We vipi? Nafikiri ameelewa na amefahamu. Wewe ungekuja na utoe aya, pengine mwalimu atakayekuja mtamsikia akibangaiza saa sijui dakika, hakuna aya itakayotolewa Yesu hakufa. Umeelewa mwalimu?
Ndiyo mwalimu.
Sawa mwalimu. Sasa turudi kwenye Biblia, wacha niangalie dakika zangu, maana mmenipa kibarua this time, dakika mbili nzuri. Twende katika Biblia, tunazidi kutimiza katika Isaya ambayo mimi sitaiacha, maana mimi napenda kufundisha kuliko kupiga kelele.
Safi, dakika mbili hizo.
Mimi sipendi ushabiki. Mwalimu upo?
Nipo mwalimu.
Sasa tuli katika Mathayo. Umefika? No. Wakorintho wa kwanza, wa pili, I mean Wakorintho wa pili 5:21.
Wakorintho wa pili inasema 5:21 inasema
5:21. Anasemaje? Wa pili. Naam.
yeye asiyejua dhambi alimfanya kuwa dhambi kwa ajili
Kristo hajui dhambi, alifanywa kuwa dhambi kwa ajili yetu, ndio
yetu, ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika yeye.
tupate kuwa na haki kwa ajili yake yeye. Sasa Yesu Kristo huyu alikuja kufanya kazi gani? Mwalimu, 16:21 Mathayo.
Naam mwalimu.
16:21 Mathayo.
Inasema Mathayo 16,
Naam. Na dakika moja 16.
zinabatiza hizo dakika moja.
Mimi sibakisha hata sekunde.
16 inasema 16:21 inasema tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu na kupata mateso mengi kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
21. Naam. Kristo amekuja sasa. Anafundisha kitu gani? Sana. Sana. Naam. Naam. Na siku ya tatu Yesu anafundisha kutimiza unabii uliomuhusu. Teremka mwalimu.
Petro akamchukua akaanza kumkemea
Petro akamchukua akaanza kumkemea.
akisema, hasha Bwana, hayo hayatakupata.
Akasema nini?
Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu Shetani, ukikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu, bali ya wanadamu.
Yesu akageuka akamwambia Petero, naam, bali yoyote anayewaza, anayefikiria, anayedhania kwamba Yesu Kristo hakusulubiwa, hakufa msalabani, hakuzikwa, hakufufuka, mawazo yake yote ni ya kibinadamu wanadamu, si mawazo ya Mungu. Dakika zangu zimekwisha, nampisha mwalimu wa Kiislamu kwa dakika 10. Haya,
Kwanza Hiyo 16:28 hapo, kwa sababu kuko na mambo ambayo yameandikwa ndani ya Biblia si ya Yesu. Kama hiyo 16:13, hiyo 16:21, hayo maneno kwanza sio Yesu kazungumza. Mfano hiyo 16:28 Mathayo.
Inasema Mathayo 16:28 inasema,
Twende safi. Sasa hiyo nayo ni andiko ya Yesu. Safiri safi.
amin nawaambieni.
Sasa sikiza, hiyo andiko nayo ni ya Yesu. Pale ulipokuja ukasema eti haya ni maneno ya Yesu, anatabiri kifo chake, tayari haya nayo ni ya Yesu. Sasa itakuwa Yesu ni muongo kama ni kweli? 28 haraka haraka.
Inasema amin nawaambieni, pana watu katika hao wasimamao hapa
Safi. Amin, amin nawaambieni. Safi. Yesu alisema katika hiyo aya ambayo umesema kuwa Yesu eti kazungumza na tabiri kifo chake, kuna aya nyingine Yesu, aya hiyo hiyo 28 hapo chapter hiyo 28 anasema kuko na watu waliosimama kati yetu hapa. Safi.
ambao hawataonja mauti kabisa,
Ambao Yesu alisema hawataonja kabisa mauti. Twende
hata watakapomwona mwana wa Adamu.
sasa. Ukija hapo tuambie, ikiwa Yesu hayo maneno alizungumza, ni nani ambaye alikuwa zama za Yesu mpaka sasa yuko hai? Ndio tujue hayo maneno ambayo aliyazungumza eti Yesu katabiri kifo chake. Na hapa Yesu anazungumzia, anasema kuko na watu katika hawa ambao hawataonja mauti hata atakapokuja mwana wa Adamu. Hata Yesu atakaporudi, anasema kutapatikana watu ambao katika pale Yerusalemu eti kuna watu bado wako hai mpaka sasa hivi. Akaja katika kidume ameanza Mathayo 27:35. Hii aya ni ya uongo. Anza 32 haraka haraka, 27:32.
27:32 Mathayo
Hakuna andiko Yesu alilia msalabani. Huyo aliyelia msalabani ni mtu mwingine. Wacha nikuingize kwenye nyumba ya uliwali. Zama tunaenda mpaka kwa Pilato, wakati Yesu yuko nyumba ya Pilato 32 amepiga amepiga 35 hata namsingizia Yesu.
32
Haya, anza 32 sasa.
inasema hata walipokuwa wakitoka,
Safi. Hata walisikiza sasa andiko, hata 31 ndio nzuri.
inasema walipokwisha kumdhihaki,
Safi. Hiyo ni nyumba ya uliwali. Hapa tunazungumzia wakati Yesu yuko kwa nyumba ya uliwali, walipokwisha kumdhihaki.
hata walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvisha mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha.
Safiri, twende. Safi, safi, safi.
Hata walipokuwa wakitoka,
Hata walipokuwa wakitoka, tulia.
wakamwona mtu Mkirene.
Hata walipokuwa wakitoka wakamwona mtu mwingine. Walipokuwa wako pale nyumba tu, walipokuwa wako na Yesu, wamemchukua Yesu ili waende kumsulubisha. Walipofika pale tayari KDF wa Mungu akafika wapi? Zaburi hapa 34:7.
Inasema
Tayari ndio kunakuja malaika wa Mungu ndio wanakuja kumzuia Yesu hapo 34:7 Zaburi.
34:7 Zaburi inasema
Nyumba ya uliwali kulikuwako Yesu pamoja na Pilato. Tumsutu, yani kati ya hawa Barnabas tumwachie ama Yesu? Wale watu wakasema mwachilie Barnabas tupatie Yesu tukamsulubishe. Walipotoka pale nje tu kwenda kumsulubisha Yesu, malaika wa Mungu tayari wakatokezea. Malaika wenyewe wa Mungu akaja kumtetea Yesu. 34:7 Zaburi. Safi.
malaika wa Bwana hufanya kituo
Malaika wa Bwana wakaja nyumba ya Pilato pale kwenye mlango wa Pilato wakaja kumzuia Yesu. Twende.
akiwazungukia wamchao na kuwaokoa.
Wakamzungukia wale, wakamzunguka Yesu na kumwokoa. Twende.
Onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema.
Hata walipomwona wakamzunguka Yesu wakaenda kumwokoa. Kipi kilichomwokoa? 27:32 sasa. Kumbe malaika wa Mungu walikuja mpaka kwa mlango wa Pilato, ndio wakaja kumchukua Yesu. Malaika wa Mungu akaleta sura ambayo sio sura ya Yesu. Wale watu waliokuwa wamemzuia Yesu, malaika wa Mungu ndio wakaja na sura wakambandika pale pale kwa mlango, wakampea ile sura ya Yesu, ikapewa Simeoni Mkirene. 32 haraka haraka.
Inasema hata walipokuwa wakitoka
Safi. Hata walipokuwa wakitoka, ambapo malaika wa Mungu walikuja kumzuia Yesu ile sura yake, wakamwona mtu Mkirene pale kwa mlango.
wakamwona mtu Mkirene
Sasa sura ya Yesu ikachukuliwa na malaika akawekwa Simeoni Mkirene. Sura ya Simeoni Mkirene ndio Yesu akachukua akapita katikati yao. Sikadifu wa Mungu hao. Twende.
jina lake Simoni.
Safi.
Huyu wakamshurutisha amchukue msalaba wake.
Huyu wakamshurutisha Simeoni Mkirene achukue msalaba wake. Safiri.
Na walipofika mahali paitwapo Golgotha,
Andiko halijasema aliyebeba msalaba Na aliyekuwa ule msalaba ulikuwa ni wake, wakaenda pamoja. Andiko linasema wakamleta yule aliyekuwa na msalaba, ndo akachukuliwa moja kwa moja mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, yani Golgotha. Safiri, yani twende.
Yaani fuvu la kichwa. Wakampa kinywa divai
Wakampa, yani wakampa chang'aa Simioni Mkirene. Safiri.
iliyochanganywa na nyongo,
Walipompatia chang'aa huyu Simioni Mkirene iliyochanganywa na nyongo, na Simioni Mkirene alikuwa amezoea ile chang'aa ya mashambani, lakini hii ilikuwa ni ya tauni. Safiri.
lakini yeye alipoionja
Lakini Simioni Mkirene kwa kuwa alikuwa amezoea ile yani chang'aa ya mashambani, na hii ilipokuwa ni ya tauni, alipoionja hakuitaka kunywa.
hakutaka kunywa.
Twende.
Walipokwisha kumsulubisha,
Andiko linasema walipokwisha kumsulubisha. Twende.
waligawa mavazi yake.
Aya yako ya 35 hiyo ambayo umeianza. Kumbe huko juu aliyesulubishwa Simioni Mkirene, wewe ukasema aliweka mavazi yake eti ya Yesu, kumbe ni ya Simioni Mkirene. Twende.
Inasema walipokwisha kumsulubisha waligawa mavazi yake, wakapiga kura ili litimie neno lililonenwa na nabii.
Safi. Safi. Twende. Aha. Ili twende.
Waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura.
Safi. Safi.
Wakaketi, wakamlinda huko, wakaweka juu ya kichwa chake mashtaka yake yaliyoandikwa,
Wakaketi. Safi. Sasa tulia kwanza juu ya kisasa. Hiyo ndo topic watu wanasema anailia Eloi Eloi, yani lema sabatani Yesu. Kumbe juu ya kichwa cha Simioni Mkirene Wayahudi wanasema nini?
huyu huyu huyu
Yaliyoandikwa, huyu Simioni Mkirene yuko chini, anwani nasema huyu
huyu ni Yesu
ni Yesu. Kumbe aliyekuwa chini pale ni Simioni Mkirene, lakini anwani nagonga moja kwa moja, huyu ni Yesu, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi.
mfalme wa Wayahudi.
Sasa swali ukija hapa, kwa nini watu walikuwa tayari wanajua sura ya Yesu, lakini Mayahudi wakaandika anwani inayosema huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi? Kipi kilichokuwa Mayahudi wanakuhofia na hali ya kuwa Yesu alikuwa anajulikana? Nenda aya yake 45 hadi 46. Hapo hapo tu.
Inasema basi tangu
Basi tangu saa 6.
saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9.
Safi. Hata saa 9 yule aliyekuwa anapita na njia sasa, kwa sababu anwani ndio imeandikwa ni Yesu, yule aliyekuwa anapita na njia ndo akasema ni twende.
Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema,
Safi. Kwa kuwa watu wanasoma hiyo anwani ndio wanasema ni Yesu, akapaza sauti yake akisema
Eloi Eloi lama sabaktani,
Eloi Eloi lema sabatani. Safiri.
yaani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha?
Yaani Mungu wangu Mungu wangu. Sasa tumuulize, we Yesu umewahi kuachwa na Mungu? Kwa sababu kuna mtu anasema Eloi Eloi lema sabatani. Je, umeachwa na Mungu? 8:28 hadi 29 Yohana. Yesu mwenyewe anajigamba huko, kuna kidume kinalia Eloi Eloi lema sabatani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Sasa je, Simioni Mkirene ndo alikuwa analia Eloi Eloi lema sabatani, Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Je, Yesu aliwahi kulia? 8:28 hadi 29 Yohana.
Inasema basi Yesu akawaambia,
Safi. Basi Yesu akawaambia 29.
inasema naye aliyenipeleka yu pamoja nami,
Safi. Naye Yesu anasema naye aliyenipeleka mimi ulimwenguni yuko pamoja nami. Twende.
hakuniacha peke yangu,
Yesu anasema hakuniacha. Mungu aliyenituma mimi hajawahi kuniacha peke yangu.
kwa sababu nafanya siku zote yale yampendezayo.
Twende. Kwa sababu nalifanya siku zote yale yampendezayo Mungu. Je, tumuulize Yesu, we Yesu, wewe watu wanasema eti wewe uliuawa. Je, Mungu alikupea habari za kuwa watu wanakuuawa mpaka ukajificha? 7, nipige kwanza Qur'ani haraka haraka tumuulize Mungu anazungumza nini ndani ya Qur'ani. 5 3 3 3 haraka haraka 43 54.
Inasema na Mayahudi walifanya hila
Mayahudi walifanya hila.
na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao.
Twende. Akazipendua hizo hila. Mayahudi walikuwa wanataka kumuua Yesu. Yesu mwenyewe kapewa hiyo habari ya kuwa watu wanataka kuua, kwa hivyo uwe mjanja. Wapi? 7:1 Yohana.
Inasema
7:1 Yohana huko. Turudi 7:1 Yohana.
7:1 Yohana
Mayahudi ndio walikuwa wanataka kumuua Yesu. Mungu mwenyewe akazipendua hizo hila. Je, baada ya kuzipendua hizo hila, Mungu alimpea information kuwa kuna watu wanataka kukuangamiza we Yesu. 7:1 Yohana.
inasema na baada ya hayo Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya,
Safi. Baada ya hayo, Yesu alikuwa akitembea katika Galilaya, kwa sababu Galilaya kulikuwa na amani. Twende.
maana hakutaka kutembea katika Uyahudini,
Maana hakutaka kutembea katika Uyahudini,
kwa sababu Wayahudi walikuwa wakitafuta kumuua.
Kwa sababu Wayahudi ndio walikuwa wanatafuta kumuua. Nipe katika 3:57 55 Qur'ani, tumuulize Mungu anasema nini huko.
3:57 inasema,
55 Qur'ani Mungu mwenyewe anampatia qualification Mungu. Twende twende, ha?
3:55 Inasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Safi. Kumbukeni Mungu mwenyewe alipomhakikishia Yesu, twende.
ewe Isa, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi,
Ewe Yesu, mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi.
hawatakuua hao maadui,
Mungu anamwambia Yesu, hawatakuua hao maadui, na nitakuleta wewe kwangu,
na nitakuleta kwangu, na nitakutakasa na wale waliokufuru,
na nitakutakasa na wale waliokufuru. Twende.
hawataweza kukudhuru,
Mungu ndo anasema hawataweza kukudhuru hao waliokufuru. Twende.
na nitaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
Safi. Twende. Safi.
Kisha marejeo yenu yatakuwa kwangu.
Kwanza tulia na subiri, hapa ndo hoja, tutakuja tupatane. Nitakupea aya Yesu alifanya kuchinjwa, nikupee aya nyingine Yesu alisulubishwa mara mbili, tena nikupee aya Yesu akafanya kuchomwa na kamjeshi. Sasa ni Yesu yupi anayechomwa na moto? Ukija tuambie ni Yesu yupi anayechomwa na moto, na ni Yesu yupi anayefanya kuchinjwa, na ni Yesu yupi yule aliyesulubiwa mara mbili? Aya zimo, viraka viko, tutakuja tupatane. Wa hadha, salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Haya, nafikiri sitaki kuongeza isipokuwa anashangaa mwalimu mzima wa Kiislamu anaitwa Abubakar anapiga kelele, mwisho kwenye kamera namchukua, watu wanatazama kutoka nchi mbalimbali. Kama kweli Abubakar ni Muislamu kamili, basi si Muislamu. Amesema viraka vipo, ina maana yote alikuwa akizungumza hapa ni viraka. Jamani, aibu kwa Waislamu, huyo si Muislamu huyu.
Maandalizi ya ubatizo.
Yaani maana yake unazungumza mambo yote kisha unatangaza watu kwamba yote ni viraka. Ina maana umekuja kuzua viraka. Ah bwana, so rudi katika Ukristo tu. Ama ndo kwa sababu wavae kofia bwana. Jamani, Waislamu ndio wanauza swali. Waislamu ndio wanauza swali kwanza, sisi tujibu. Mada ya leo kifo cha Yesu Kristo. Aya yote aliongea si zamu yangu ya kujibu, nitakuja kuyajibu wakati wangu. Mada kifo cha Yesu. Tunasubiri aya moja basi. Muhammad, nani anauza swali? Haya, Muhammad anauza swali. Tafadhali dakika 2 uuze swali.
Haya, tusomee hapo Marko 15:21. 15:21. Marko
Marko 15
15:21.
15:21 inasema, wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili amchukue msalaba wake.
Aha. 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 Ili auchukue. Endelea.
Wakamleta mpaka mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa.
Aha. Aha.
Wakampa mvinyo iliyotiwa manemane asipokee.
Aha. Endelea.
Wakamsulubisha, wakagawa mavazi yake, wakayapigia kura kila mtu atoe nini.
Aha. Aha. Aha.
Basi ilikuwa saa 3, nao wakamsulubisha.
Haya, hapo sasa Marko anatuambia ilikuwa ni saa 3, nao wakafanyaje?
Wakamsulubisha.
Nao wakamsulubisha. Hiyo ni kwa mujibu wa Marko 19:20 19:14. Yohana
Yohana
19:14.
19:24 inasema,
Aha.
akawaambia waliosimama karibu.
19:14.
14 inasema, lakini watu wa mji wake waliomchukia.
Unasoma wapi? Yohana 19:14.
Yohana
Unachanganya walimu kusoma mahali pengine.
inasema 19:14 Yohana inasema, nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka yapata saa 6.
Aha. Aha. Yohana pale anatuambia ilikuwa ni maandalio ya Pasaka yapata saa 6. Endelea.
Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu.
Aha.
Basi wale wakapiga kelele, muondoshe, muondoshe, Msulubishe.
Wakapiga kelele za watu, muondoshe, muondoshe, msulubishe.
Pilato akawaambia, je, nimsulubishe mfalme wenu? Wakuu wa makuhani wakamjibu, sisi hatuna mfalme ila Kaisari.
Haya, Yohana hapa anatuambia ilikuwa ni maandalio ya Pasaka, siku ile ya kusulubiwa Yesu ilikuwa imepata kama saa 6. Wanapiga kelele, muondoshe, muondoshe, msulubishe. Marko anatuambia ilifika saa 3 nao wakamsulubisha. Kuna Yesu ambaye saa 3 yuko juu ya mti, mwingine kwa randaranda, saa 6 ndo anahukumiwa akasulubiwe. Tuambieni vizuri hapo, tuambieni ilikuwaje? Marko atuandikia saa yake, mwingine atuandikia saa yake. Asalamu alaykum.
Mwalimu ametoa andiko la ngapi? Marko ngapi?
15.
15:21. Dakika zangu ni 5 za kulishughulikia hilo swali. Jamani, sikilizeni swali. Ndio nimegundua hawa walimu wa Kiislamu wanasoma elimu ya kuzoea. 15:21 Mathayo kwanza.
Mathayo mwalimu.
I mean Marko mwalimu wangu.
15 inasema, wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita.
21 sakatoa yeye. Saja hii ameitoa akaona hawezi kuuliza swali hapo, maana alijua kuna jibu lake. Lakini pointi yake ilikuwa nini mwalimu, kwa sababu ya time, kwamba Yesu yuko nini? Amesulubiwa saa ngapi? Saa 3. Si ni kweli?
Ni kweli mwalimu.
Amesulubiwa saa ngapi?
Saa 3.
Akakimbilia katika Yohana 19:14. Soma sasa Yohana.
Inasema Yohana.
Jamani, Marko anasema akasulubiwa saa ngapi? Sasa yeye anasema ni Yesu yupi huyo? Kwanza unakubali. Huyo mwalimu wako amekubali Yesu alisulubiwa. Tatizo nimelielewa, wewe umekubali. Swali lako ni Yesu yupi aliyesulubiwa? Soma 19:14.
Inasema nayo ilikuwa maandalio ya Pasaka.
Sasa sikiliza mwanaume, yale mazoea ile elimu hatuna. Nayo ilikuwa maandalio ya nini?
Ya Pasaka.
Ya Pasaka. Yapata nini?
Saa 6.
Saa nini? Yapata saa 6 ni usiku. We vipi? Yaani una habari we? Ni usiku. Mwalimu, soma andiko.
Ndio mwalimu. Akawaambia Wayahudi, tazama mfalme wenu.
Akawaambia Wayahudi, Ndio.
Basi wale wakapiga kelele,
Basi wale wakapiga kelele, muondoshe,
muondoshe, muondoshe, msulubishe.
Msulubishe.
Pilato akawaambia, je, nimsulubishe mfalme wenu?
Pilato akawaambia, Msulubishe mfalme wenu.
Wakuu wa
Subiri mwalimu, kisa cha Marko kiko sawa, kisa cha Yohana kiko sawa. Marko akiripoti hapa maandalio ya Pasaka ulikuwa ni usiku. Ukitaka kujua tunaanzia chapter 18, unaelewa? Tunaanzia chapter 18, watu walikuwa ni usiku wanaota moto mpaka chini. Wewe vipi, tutakufundisha mpaka lini? Kwa hivyo kisa kiko sawa, tunachohitaji watoe haya. Mwalimu, naomba anzie 18:1.
Na mwalimu, 18:1 inasema, alipokwisha kusema hayo,
Sikiliza sasa, alipokuwa kusema hayo,
Yesu alitoka pamoja na wanafunzi wake kwenda ng'ambo ya kijito Kedroni, walipokuwapo bustani.
ndio ndio walikuwa bustani,
Akaingia yeye na wanafunzi wake, naye Yuda yule aliyetaka kumsaliti alipajua pahali pale, kwa sababu Yesu alikuwa akienda huko mara nyingi pamoja na wanafunzi wake.
ndio sana sana sana. Malizia mwalimu wangu.
Basi Yuda akiisha kupokea kikosi cha askari na watumishi waliotoka kwa wakuu na makuhani na Mafarisayo, akaenda huko na taa na mienge na silaha.
Malizia. Ndio sana. Haya, tulia. Unaona anakuna kichwa. Namwambia ilikuwa usiku wale. Wakenda huko na nini? Rudia.
Wakaenda huko na taa, mienge na silaha.
Na taa na mienge na silaha.
Hiyo ni usiku.
Wanasoma Biblia gani? Kisa kizima hapa 18, 19 ni usiku, mandhari ya Pasaka. Ndio kwa sababu Yesu yu mahakamani, baada hajahukumiwa, ndio yuko mahakamani, hajasulubiwa. Hii elimu ya kusikia kwenye mikanda unatoka kwa mwalimu. Sasa kuanzia leo ujue kisa cha Yohana tofauti na kile tofauti kwa masaa kwa kusulubiwa. Hii imekufa, nafikiri wameelewa. Asante Muhammad, njoo katika wokovu. Yesu anakusubiri. Nafikiri wameelewa. Unajua nimesema usiku, akasema wapi andiko, nimempa kuna kichwa kwa ni vile kamera kumuonyesha. Umeelewa? Usiulize mwalimu.
Ameelewa, ameelewa mwalimu, ameelewa. Na mwalimu
Sasa kwa bahati mbaya huyu
kateleza.
maana shajibu swali la huyu. Akaja akateleza 27. Mwalimu soma aya sema Mathayo.
Mathayo 27.
Anzia pale 21 31.
27 inasema 31 inasema
31 ndio.
Walipokwisha kumdhihaki,
Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua nini?
wakalivua lile vazi, Wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha.
Ndiyo.
Hata walipokuwa wakitoka,
Hata walipokuwa wakitoka.
wakamwona mtu Mkirene.
Sasa huyo kwanza akakubali Yesu kavuliwa nguo, haleluya. Yesu kapelekwa, haleluya. Soma hapo hapo aya 39.
Inasema 39 inasema, nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisa tikisa vichwa vyao, wakisema, ewe mwenye kulivunja hekalu
Wakamtukana, ndiyo, wakisema, kumbe hayo maneno walijua ni huyu aliyoko msalabani ndio kayasema. Yesu anasema atalivunja hekalu, sio Simoni Mkirene. We vipi? Soma andiko.
na kulijenga kwa siku 3, jiokoe nafsi yako, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani.
Jiokoe nafsi yako, ndiyo, shuka msalabani. Malizia mwalimu.
Kadhalika na wale wakuu wa makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee, wakisema, aliokoa mwingine,
Na wakuu wa makuhani ndiyo wakisema nini? Aliokoa ni Yesu, si Simoni Mkirene.
hawezi kujiokoa mwenyewe.
Subirini, huyo bwana ametangaza na kamera inamuona duniani, amesema yeye anapokuja hapa anakuja na viraka. Waislamu huyu anakuja, kwa hivyo mafundisho yake yote ni viraka, sio mimi. Kwa hivyo ndio naona anakuja anapiga kelele bila maandiko, hana point. Kwa hivyo kuanzia leo huyo bwana Waislamu msimtegemee, ana viraka, hana mafundisho, anaitwa Abubakar Mribe. Sio mambo yangu na muda wangu umemalizika. Haya, sikilizeni viraka vyake.
Aya aliyotoa tunarudi pale pale 10:39 Matendo. Eti Yesu ametoa aya, Yesu yuko msalabani tayari, yuko hai.
Matendo
Watu anasema alijiokoa mwenyewe, lakini yeye mwenyewe hawezi kujiokoa. Haya 10:39 Matendo. Hakuna aya ambayo inathibitisha Yesu kafika msalabani, hiyo ni kalas. Hapa 10:39 Matendo.
10:39 Matendo ni ya Mitume.
Safi, twende tolea aya, Yesu kafanya kuliwa kawekwa msalabani.
Inasema
Sasa nani anaelewa lema sabatani msalabani na nani aliyeuliwa kawekwa msalabani? Na ni Yesu yupi anayesema kuwa aliyenipeleka mimi hakuniacha peke yangu? Na ni Yesu yupi? Ukija manake haya mapito sitapita, ukija tena nitakupitisha. Yesu kafanya kuchinjwa. Bismillahirrahmanirrahim. Nikupeye Yesu alifanya kuchomwa na kamjeshi haya imo 10:39 Matendo. Safi nasi
nasi tumashahidi wa mambo yote yaliyotendeka, yaliyotenda katika nchi ya Wayahudi
safi yaha. Wenyewe wanasema nasi ni mashahidi wa mambo yote yaliyotendeka pale nchi, katika nchi ya Uyahudini na katika Yerusalemu.
na katika Yerusalemu, ambaye walimuua wakamtundika mtini.
Twende, ambaye walimuua akamweka juu ya msalaba. Sasa ukija tuambie ni Yesu yupi aliyeuliwa akawekwa msalabani, na ni Yesu yupi anaelia msalabani akisema Eloi Eloi, na ni Yesu yupi ndiye kupea katika Yohana ile aya ndiyo kupea katika Yohana 8:29, Yesu ambaye anasema alinipeleka mimi hakuniacha peke yangu. Na ukija kwenye Yohana bado katika andiko lingine Yesu alifanya kuchinjwa kwenye Yeremia 11:18 Yeremia ukiunganisha na 1:29 Yohana, ukiunganisha na 5:11 Ufunuo wa Yohana, Yesu kafanya bismillahi Allahu akbar. Wacha kupitishe na mapito mengine, wewe umekwama. Walio hebu Qur'ani nasema nini kwanza, tuionje Qur'ani au tujaionja bwana? 457 Qur'ani.
Qur'ani 4:4, Qur'ani
Wama kataluhu wa masalabuhu 457, nikuonyeshe kitu hapo.
4:457 inasema, na kwa ajili ya kusema kwao,
Haraka haraka sasa. Wao walifanya tu kwa ajili, Mungu anasema na kwa ajili tu ya kusema kwao, sisi
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariam mtume wa Mungu,
safi safi. Wao walisema sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mungu. Twende hali hawakumuua, twende wala twende haraka haraka, bali
hali hawakumuua wala hawakumsulubu, bali walibabaishiwa mtu mwingine wakadhani ni Nabii Isa.
na nikakutolea aliyesulubiwa ni Simoni Kirene, sio Yesu. Haraka haraka, kuna pointi naisubiri.
Na kwa hakika wale waliohitilafiana katika hakika hiyo
Na kwa hakika katika hakika hiyo wale waliohitilafiana katika hakika hiyo ya kumuua Yesu wamo na shaka nalo.
ya kumuua Nabii Isa wamo katika shaka nalo.
Funga Qur'ani wewe, rudi ndani ya Biblia 8:28 1 Mathayo. Wanafunzi wa Yesu ndio hawakuwa pamoja na Yesu wakati Yesu anasulubishwa, wakati Wayahudi wanamtafuta Yesu, wanafunzi wa Yesu hawakuwa pamoja na Yesu. Ndio maana wanaandika ripoti ambayo ripoti hiyo haiunganishi na mwanafunzi mwingine. Wapi? 8:28 1 Mathayo 28.
8:28 Na
28:1 Mathayo, haraka haraka.
Mathayo 28:1 inasema 28:1 Mathayo inasema hata sabato ilipokwisha,
Twende. Safi. 1. Safi, aha. Sikiza hiyo, Mathayo anasema hata sabato ilipokwisha kupambazuka. Twende.
ikipambazuka, siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi.
Safi. Twende. Maria Magdalene na Mariamu yule wa pili walikwenda kutazama kaburi. 16:1 Marko.
Marko 16:1 inasema
Kwa hivyo Mathayo amesema wanawake walioenda kutazama kaburi la Yesu ni wawili. Haya 16:1 Marko naye anatuambia nini? Safi.
hata sabato ilipokwisha,
Information ni hiyo hiyo. Hata sabato ilipokwisha, Maria Magdalene
Mariamu Magdalene na Mariamu mama Yakobo na Salome walinunua manukato akapate kwenda kumpaka.
na Mariamu mamake Yakobo na Salome. Kwa hivyo Marko, Mathayo amesema ni wawili, Marko amesema ni watatu. Tumuulize Luka haraka haraka 24:1. Sasa tunaona contradiction hizo. Wanafunzi wa Yesu wanaandika kama waandishi wa Taifa ya Habari, watu wa KTN wasikizane na wa Citizen, watu wa Citizen wasikizane na sijui Taifa Leo. Haraka haraka ya
Inasema hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza pambazuka, walikwenda kaburini wakiyaleta inasema 10 inasema nao ni Mariamu Magdalene na Yohana na Mariamu mama Yakobo na wale wanawake wengine.
Hata siku ya kwanza ya juma ilipoanza kupambazuka, walikwenda kaburini. Luka hajui, piga yake ya 10 hajaribu. Aha, twende. Aha. Nao ni Maria Magdalene na Yohana na Maria mama yake Yakobo na wanawake wengine. Aliona tu watu wengi pamoja na haya. Tumuulize Yohana aliona wangapi? 20:1 Yohana.
20:1 Yohana inasema
Contradiction. Sasa hata ukimpelekea hii kesi Bensouda, huyu anasema ni wawili, huyu anasema ni watatu, huyu hata hajui ni wangapi. Tumuulize Yohana 20:1.
hata siku ya kwanza ya juma Mariamu Magdalene alikwenda kaburini.
Hata siku ya kwanza ya juma Maria Magdalene mwanafunzi wa Yesu mmoja, naye anasema aliyekwenda kaburini ni mtu mmoja. Haya, tuwaende wote pamoja. Je, Yesu kafa msalabani? 15:15 Korinto wa kwanza. Haya, tunawauliza wanafunzi wote. Mathayo ametuambia ni wawili, Marko katuambia watatu, Luka hata hajui, Yohana yeye anatuambia ni mmoja. Haya, sisi tunawaweka mahakamani. Nyinyi, je, Yesu kafika msalabani? Jameni, wanafunzi wa Yesu tunatatizika hapa shariani. 15:15 Korinto wa kwanza.
Inasema 15:15 wa Korintho wa kwanza inasema na sisi
Safi. Safi. Twende. Naam. Na si wanafunzi wenyewe wanasema na sisi
tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu.
tumeonekana jameni kuwa mashahidi, tena si watu wote, tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo tena wa Mungu.
Kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo,
Twende. Kwa maana tulimshuhudia Mungu kwa watu kuwa alimfufua Yesu ambaye hakumfufua.
ambaye hakumfufua,
Twende.
Ikiwa wafu hawafufuliwi,
Wakaulizana, ikiwa wafu hawafufuliwi watu wa sheriani, maana kama watu wa sheriani wakifa wamekalasi, Yesu naye hakufufuka.
maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Sasa ni Yesu yupi? Wenyewe wanasema hakufufuka. Twende.
Na kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu.
Aha. Safi. Haya.
Mimi nafurahi sana Wakristo wanaosikiliza wana akili zao, Waislamu pia na hakika wana akili ya kutumia. Maana mimi naogopa sana kufanya mikutano ya ushabiki, napenda mikutano ya kufundishana. Nilitarajia mimi nimeanza somo, huyo bwana atakuja kutoa maandiko, lakini navyomsikia Abubakari ana elimu ya kuokota. Alisikia kwa watu wakisema Bensouda, naye akaanza. Sasa kama wewe umesoma unaleta vitu vya yaani Waislamu kama wewe ndio mwalimu
Mjumbe ameishiwa.
lakini kwa sababu tunafundisha, kuna watu wanatufuatilia, wacha nimhurumie mwalimu. Mimi ndio nauliza swali dakika 2, soma 13.
Naam mwalimu.
Jamani, sikilizeni kwanza dakika 2 kwanza nipige Qur'ani 16 43 Qur'ani. Nimegundua kitu, mara nyingine kuna aya za Qur'ani tuzisome 16 43 Qur'ani. Kisha mimi swali langu nitundike pale pale aliposoma yeye.
Inasema
Ndio mwalimu.
16:43 inasema nasi hatukuwapeleka kukuwa mitume kabla yao, isipokuwa wanaume ambao tuliwafunulia wahi.
Inasemaje? Nasi Naam.
Basi waulizeni wenye kumbukumbu za vitabu vya Mwenyezi Mungu vya kale, ikiwa nyinyi hamjui.
Ndio. Kweli Waislamu hawajui, wanafaa watuulize. Ni Qur'an anasema muulizeni wenye kumbukumbu ya vitabu vya nini? Vya kale.
Kweli Abubakar hujui na kuonyesha hujui, mimi siwezi kuzungumza kwa sauti ya kelele, maana nitapoteza watu. 15:15 wa Korintho aliyosoma. Jamani, sikilizeni swali langu natoka hapo, kisha huyo mwalimu aje alijibu, mimi niridhike. Usije ukawa unazungumza kwa soma 15 15.
15:15 Inasema Ndio.
Wakorintho wa kwanza, sio? Haya, taratibu.
Naam,
Naam,
na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alifufua Kristo,
ndio, alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
ambaye hakumfufua. Ikiwa wafu hawafufuliwi,
Kama kweli hata umewahi kwenda tu standard 4 tu, sitaki nikupeleke 8 huko ni mbali. Standard 4 peke yake inakutosha kuelewa lugha. Ikiwa wafu hawafufuliwi, nataka kuelewa, ikiwa wafu hawafufuliwi, ndio
wafu hawafufuliwi, maana kama wafu hawafufuliwi,
kama wafu hawafufuliwi,
Kristo naye hakufufuka.
Hilo ndo swali langu nauliza, je, ni kweli wafu hawajawahi kufufuliwa? Short and clear. Je, wafu hawajawahi kufufuliwa? Short and clear. Jibu ndio ama la. Umma wote ukuone muongo namba 1.
39. Piga 39 kwanza hapo. 100 Zaburi. Watu wenye wanamtegemea Yesu kuwa Yesu kafa kwa ajili yao siku ya kiyama motoni. Wapi? 39 100, yani 139 aya 19 Zaburi aya 10 aya 19 haraka haraka.
136 Zaburi, wanaandika Zaburi 139:10 inasema, 19 nasema, Ee Mungu, laiti ungewafisha waovu,
Twende. Ewe Mungu, laiti Mungu anasema laiti ungewafisha watu waovu, enyi watu ambao wametegemea damu ya Yesu, eti kufa kwa Yesu ndio wameondolewa dhambi zao.
enyi watu wa damu, ondokeni kwangu.
Mungu siku ya kiyama atasema kalasi nyondokeni ni watu ambao mnafanya yani ambao mmemtegemea Yesu, siku ya kiyama wataambiwa ondokeni. Arudi hiyo aya yake 15:15 tumalizie.
Inasema naam, naam,
Naam. Watu, wacha nikujibu, waliofufuliwa walifufuliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, lakini wanafunzi wenyewe walituambia naam na sisi. Sasa wanafunzi wa Yesu nani wa kutegemea? Twende.
naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo
Naam na sisi. Safi. Kwa maana wao walikuwa wanazungumzia juu ya Yesu, kwa maana tulimshuhudia ya kuwa walimfufua, Mungu alimfufua Kristo ambaye kalasi Mungu mwenyewe, wale wanafunzi ambao wanasema ambaye hakumfufua.
ambaye hakumfufua.
Twende.
Ikiwa wafu hawafufuliwi,
Wakaulizana, jameni, ikiwa jameni wafu hawafufuliwi,
ikiwa wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
safi, ikiwa wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Na nyinyi kwa sababu mmemtegemea Yesu, kufa kwa Yesu ndio mwokozi wenu. Haraka haraka malizia. Safi.
Inasema na kama Kristo hakufufuka,
Na kama Kristo hakufufuka, na imani yenu nyinyi wa Kristo basi ni bure.
imani yenu ni bure,
Twende.
mngalimo katika dhambi zenu.
Mkalimo bado katika dhambi, kwa sababu mnamtegemea kufa kwa Yesu ndio tayari mnasema hamna dhambi. Imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi. Haya, tuulize watu wa shariani waliokufa wakimtegemea Yesu. Aya 18, twende.
Inasema na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Safi. Na hapo wao waliokufa watu wa sheriani wakiwa na imani ya kuwa Yesu aliwaondolea dhambi zao msalabani, ambaye huyo Yesu hakufufuka, basi wanaambiwa siku ya kiyama wao wamepotea, yani kalasi. Haya, hao watu wa shariani ambao wako na imani hapa, wana imani ya kuwa Yesu alikufa kwa ajili yao. 19.
Inasema
Safi.
kama katika maisha haya,
Kama katika maisha haya watu wa shariani hawamwabudu Mungu, wametegemea tu kufa kwa Yesu ndio wao ndio mwokozi wao. Twende.
kama katika maisha haya tumemtumaini Kristo,
Safi. Safi. Yani hawa ni maskini kuliko watu wote.
sisi tumaskini kuliko watu wote.
Hatuulize siku tatu mchana na usiku, je, Yesu alikuwa amekufa ama hakuwa amekufa? Kwa haraka haraka nipige 8, nipige 11:8 Yohana. Manake nimekupea 7:1 Yohana. Baada ya hayo Yesu mwenyewe alikuwa hakutaka kutembea Galilaya, alikuwa 11:8 Yohana.
Yohana 11:8 inasema
Aya 7 pale nimekupea 7:1 Yohana inasema baada ya hayo Yesu mwenyewe alikuwa hatembei katika Galilaya, maana hakutaka kutembea zile siku tatu mchana na usiku katika Galilaya, katika Uyahudini, kwa maana Wayahudi ndio walikuwa wanataka kumuua.
Baada ya zile siku 3 mchana na usiku, je, Yesu alirudi? Na 11:8 Yohana.
Inasema wale wanafunzi wakamwambia,
Safi. Wale hebu anza 7 haraka haraka.
kisha baada ya hayo,
Baada ya hayo Yesu alikuwa hataki kutembea pale katika Uyahudini zile siku 3 mchana na usiku. Twende.
akaambia wanafunzi wake,
Akawaambia wanafunzi wake Yesu tena, twendeni pale Uyahudini tena.
twendeni Uyahudini tena.
Wanafunzi wake wakasema nini? Aya 8. Twende.
Wale wanafunzi wakamwambia,
Wale wanafunzi wakamwambia Yesu, Rabi,
Rabi, juzi juzi tu Wayahudi walikuwa wakikutafuta kupiga kwa mawe,
juzi juzi tu Wayahudi ndio walikuwa wanakutafuta wewe kukupiga kwa mawe, nawe unataka kurudi huko.
nawe unakwenda huko tena?
Haya, pale aliporudi pale kwenye Uyahudini, je, Yesu aliwaambia nini? 15:24 Luka ndio inajibu hiyo.
Inasema
Wale Wayahudi zile baada wamemuona Yesu zile siku 3 mchana na usiku hawamuoni Yesu. Walipomuona Yesu waliyasema vipi? 15:24 Luka. Safi.
15:24, kwa kuwa huyu mwanangu
Twende. Kwa kuwa walisema mfano huo huo, mfano wa yule mtoto mpotevu, kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka.
alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa
Sasa tulia. Sasa huko kufa na kufufuka, Biblia inatuambia nini? Alikuwa amekufa naye ameone, yani naye amefufuka. Twende.
inasema alikuwa amepotea
Twende. Alikuwa naye Yesu alikuwa hayuko pale katika Uyahudini, naye ameonekana pale nchini ya Uyahudini.
naye ameonekana.
Ndio Wayahudi ndio akasema ni hizo siku 3 mchana na usiku. Yesu alikuwa anamaanisha atatoka yani wale hebu nimalizie 8:21 Yohana.
8:21.
8:21 Yohana. Haraka haraka 8:20. Sawa.
Haya, huyu anaitwa Abubakari. Mimi ndio nasema ni vizuri kumsikiliza, ni mwalimu wa Kiislamu. Nimemuuliza swali moja, yeye katoa. Mimi na tabia moja, Muislamu atatoa aya nyingi ambazo najua anataka kujificha ndani atoke kwenye point, ili mimi ningie huku nikose kuelimisha watu. Uongo huo ni mtego ambao ni wa watu ambao hawawajui. Nimeuliza swali moja, wafu hawajafufuliwa, akajibu, samajibu kwamba walifufuliwa kwa uwezo wa nani? Wa Roho.
Wa Roho.
Samajibu. Sasa ulikuwa unafundisha nini?
Ndio mwalimu.
Wewe mwenyewe umefundisha kwamba wafu hawafufuliwi, kwa hivyo Yesu hakufufuka. Nikakuuliza swali ukajibu tena vizuri, walifufuliwa kwa uwezo wa nani?
Wa Roho.
Wa Roho. Kumbe unakubali kama walifufuka kwa uwezo wa Roho. Haya, sasa hapa hapo mwalimu, siende kwengine.
Na mwalimu.
15 15 mazia mpaka 20 haraka haraka.
15
Wakorintho wa kwanza. Unafikiri nakwenda kwengine? Kule Yohana ngapi nakuja huko? Umefanya vizuri.
15 15 inasema naam na sisi, naam na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua.
Hapa hapo tu. Ndio. Naam. Soma haraka haraka mwalimu wangu. Ndio. Alimfufua Kristo. Naam.
Ikiwa wafu hawafufuliwi,
Amekuja akubali kwamba wafu walifanyaje? Walifufuka mwenyewe. Kwa hivyo Yesu alifanyaje? Alifufuka.
walifufuka.
Malizia.
Maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
Kama wafu hawafufuliwi, shaka nikilia, malizia.
Na kama Kristo hakufufuka,
Na kama Kristo hakufufuka, jamani, elewa muktadha wa maandiko, imani yenu ni nini?
imani yenu ni bure, ni bure, mngalimo katika dhambi zenu.
Malizia mwalimu wangu sana.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Kama Yesu hakufanyaje? Hakufufuka.
Hakufufuka.
Malizia.
Kama katika maisha haya tumemtumaini Kristo, sisi tumaskini kuliko watu wote.
Ndiyo. Kama Yesu hakufanyaje?
Hakufufuka.
Hakufufuka. Ndiyo.
Lakini sasa ndiyo mwalimu.
Hiyo ni 20. Sasa sikiliza bwana. Lakini sasa
Lakini sasa Kristo amefufuka katika wafu.
Kristo amefanyaje?
Amefufuka katika wafu.
Kwa hivyo Kristo alifanyaje? Alifufuka katika wafu.
Alifufuka wafu
Kwa hivyo imani yetu si nini? Si bure.
bure.
Wewe wapi bwana? Baada ya kufundisha hapo unakuja kuleta vitu vingine. Mwalimu, sasa waliolala katika Kristo hawajapotea, maana Kristo amefanyaje?
Na mwalimu
Amefufuka.
amefufuka.
14:13 Ufunuo. Mkutano mzuri sana. Muhammad na Abubakar, naomba mzidi kuja, maana naona roho anaanza kufanya kazi. Soma 14:13 Ufunuo wa
14:13 inasema, Ufunuo wa Yohana inasema 13 inasema, nikasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, andika, heri wafu wafao katika Bwana.
Naam. Kutoka mbinguni si ardhini. Inasema nini? Andika vitu gani? Heri wafu wafao katika nani? Na ukisoma utaisoma 13:13 kitabu cha Yohana, Yesu ni Bwana.
Bwana.
Kwa hivyo heri wafu wafao katika Yesu.
Malizia.
Heri wafu wafao katika Bwana tangu sasa.
sana Tangu sasa.
Naam, asema Roho.
Asema Roho, yule ambaye anafufua alisema wewe ndio.
Wapate kupumzika baada ya taabu zao.
Ukifa katika Yesu unapumzika katika nini? Tabu. Lakini Qur'ani itakuja nikuonyesha Waislamu wote motoni, nitakuja huko baadaye. Mwalimu, Akasoma Yohana 8, asoma vibaya vibaya.
Naam mwalimu.
Soma 8 aya yake 25 Yohana.
Inasema
Ukigusa kitabu ambacho naona umekisoma vibaya, nakirekebisha kwanza. Soma na 5 Yohana.
8:28 na 5. Inasema basi wakamwambia, unani wewe?
Yesu 8:25 Yohana.
8:25.
11, 11 mwalimu wangu. Soma.
11. Inasema
11, 11:25. Mwalimu wangu.
Inasema 11:25.
Samahani.
Yesu akamwambia, mimi ndimi huo ufufuo na uzima, Yeye aniaminie mimi ajapokufa atakuwa anaishi.
Yesu akasema, mimi ndiye ufufuo na uzima. yeye hata Sasa wewe ukimwamini Yesu hata ukifa, maana yake kuna uzima wa milele. Wewe nipe aya moja hapa, nyewe Waislamu na hakika na uzima wa milele. Ukija hapa sijui 40 na ngapi, ile 30 na ngapi, hamna. Kwa hivyo imethibitika wazi Yesu alikufa akafufuka. Hamjatoa aya, mnachotoa ni kubabaisha babaisha. Swali langu aliyejibiwa, nafikiri umeelewa, maana naona karibu kunaadhiriwa saa 10 na ngapi? Saa elekea na 40. Tamalizia hapo siku ya leo. Asante sana kwa kutupa masikio ndugu zangu wenyeji wa hapa. Mada ya leo ilikuwa ni msalaba, si mashindano, na kama unaelewa unafahamu, na watu wengi wanahoji. Ndio naona Abubakar yuko pale anaangalia watu wanamkosoa kosoa kwenye message anajiona pale. Kwa hivyo niwashukuru sana wote ambao wametazama mkutano huu kutoka mbali, wenyeji wa Shariani. Hii ni siku ya tatu. Kesho tuko hapa kwa jina la Yesu. Kesho tuko hapa. Mada ya kesho ni ipi? Nitangaze mada ya kesho, sio?
Tangaza mwalimu.
Mada ya kesho ni njia gani ya uzima kati ya Uislamu na Ukristo? Ni njia gani ya uzima waliokuja nayo manabii na mitume? Na kama atatokea mtu aseme mada ambazo tumezijadili hazijafahamika vizuri, tutarudia. Si ni kweli mwalimu?
Kweli mwalimu.
Si mashindano, lakini kwa sababu hatujapata hivyo, mada ya kesho viwanja ya hapa hapa, njia ya uzima ni ipi? Ni ya Uislamu ama ni ya Ukristo? Maanake dini, maana dini ni lugha ya Kiarabu. Tukutane kesho, Mungu akipenda, tujadili maneno mazuri ya Mungu. Waislamu wote tunawaalika. Nafikiri Muhammad sijui nani atakuja kufunga na sisi tufunge kwa maombi kawaida wa Kristo. Lakini nawashukuruni sana kwa muda wenu. Muhammad utafunga? Maana naona jamaa yuko mbali. Ama Roho Mtakatifu anasema, chukua mikrofoni.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ya hayyu ya qayyum ya dhal jalali wal ikram. Allahumma arina haqqan haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina batila batila warzuqna ijtinabah bi sa'ati rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad.
Asante sana Bwana Muhammad kwa kuvumiliana na sisi muda wote. Ninaamini kwamba kesho tutakuwa pamoja, na pia mnaweza mkawaalika Waislamu. Mnaona wengi lakini wanakaa kando kando, sijui kwa nini, lakini wengi watu wanasikiliza. Basi sipendi kupoteza muda, tuweze kufunga mkutano kwa njia ya maombi. Utupendaye katika jina la Yesu Kristo, tunasema ni asante jioni ya leo. Umetujalia Jehova, tumenena neno lako, si kwamba tumekuja kuonekana. Tunaomba udhihirike katika roho za watu wako. Wapinzani sisi hatuwezi kuwafahamisha isipokuwa ni wewe, sisi ni vyombo tu. Mada ya leo wakumbushe ilikuwa ni nini, ili wasione kwamba ni mzaha. Wote ambao wamechukua muda wao kusikiliza, wabariki, bariki wafanyabiashara, wabariki wenyeji wa mji huu. Tunapoondoka tufikishe salama, turudishe salama, katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Tukutane kesho Mungu akipenda.